Kama ndo kwanza unaitembelea OnPoint Media, karibu sana tuweze kucheck zote kali exclusive updates pamoja na matukio yanayoteka vichwa vya habari ndani na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Nikikumbusha kubonyeza alama subscribe kisha weka on notification bell ili uwe wa kwanza kupata zote kali. Hapa panaitwa Entertainment Zone, na leo upande wa Global tunayo taarifa kutokea TMZ ambapo wao wanaripoti kuwa rapper P Diddy kwa mara nyingine tena anashtakiwa na mwanamke mmoja aitwaye Perham ambaye anadai kuwa Diddy alimnyanyasa kingono kwa kumbaka kupitia remote ya TV. Kulingana na kesi hiyo iliyoibuliwa na TMZ, Perham alikutana na rafiki wa Diddy kwenye baa moja mnamo Februari mwaka 2018 na akampigia simu Diddy kwenye FaceTime, lakini Perham anasema hakufurahishwa na rafiki maarufu wa mtu huyo, akimwambia Diddy usoni mwake kuwa alidhani alihusika katika kifo cha Tupac. Diddy alitumia remote ya runinga kumbaka mwanamke huyo baada ya mwanamke huyo kumtaja Diddy mbele yake kuwa anahusika na mauaji ya Tupac, kama ilivyowahi kuripotiwa katika kipindi cha huko nyuma kuwa Diddy anatajwa kuwa miongoni mwa waliohusika na njama za kifo cha Tupac. Nyingine kama hizi hazipatikani sehemu yoyote isipokuwa hapa OnPoint Media. Hii ni Entertainment Zone upande wa Global. Mimi naitwa Tino, hadi wakati mwingine, bye bye.